Riziki yako iko mikononi mwa watu unaoishi nao na kukutana nao kila siku. Kejeli na matusi unayotumia kwa watu yawezekana ndo kizuizi cha kupata riziki yako unayohitaji. Yawezekana ndo kizuizi cha mafanikio yako ya kila siku unayoyaomba kwa Mungu wako. Sasa katika maisha jitahidi kutumia lugha nzuri kwa watu, kutumia maneno mazuri kwa watu. Yawezekana hao watu wakakuombea jambo fulani, yawezekana hao watu wakakutakia mambo mema ndani ya nafsi yao. Yawezekana usione kwa macho, lakini huwezi kujua katika nafsi zao kitu gani wanakiomba kwako. Sasa lugha mbovu, hakuna mtu ambaye utakayemtumia lugha ya matusi na akakuombea akakutakia mambo mema, hayupo. Atashindwa kuongea live, lakini huwezi kujua katika nafsi yake anawaza nini, anafikiria nini. Kwa hiyo jitahidi kutumia lugha nzuri kwa watu, jitahidi kutumia maneno mazuri kwa watu. Yawezekana ndo ikawa ndo fursa ya kupata kile ulichokiomba miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita. Utalaumu kuwa wanakuchezea, watu wanakuroga, ufanikiwi, kumbe ni kauli mbovu unazotumia kwa watu.